Katika vijiji mbalimbali vya bonde la mto Ruzizi kuanzia Kamanyola, Katogota hadi mjini Uvira, baadhi ya wakimbizi wa kabila la Banyamulenge wanaonekana njiani na mitaani bila makao kamili baada ya kukimbia machafuko yanayofanyika kati ya makundi yenye silaha katika vijiji vyao kama vile Rurambo, maeneo ya Runingu na Lemera katika nyanda za wilaya ya Uvira.
Ni vita iliyoanza kwetu Rurambo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu, iliyokuwa ni vita ya Wamai Mai, Wabembe, Wafuliru, Wanyindu waliojitia pamoja na Warundi Red Tabara, wakatupiga huko, wakatupora mali, wakatuuia watu na kutulunguzia mengine.
Ndani ya kanisa hili la Kibatisti hapa Bwegera, wakimbizi hawa wanaishi kwa shida, vitu vyao vikiwa vimeteketezwa kwa moto ndani ya vijiji vyao walikotoka, mifugo yao ikiwa pia imeporwa. Tangu muda kitambo, miongoni wameugua kwa vile wamebadili makaazi. Kwa sasa wanaishi hapa penye joto kali, ijapokuwa hapo awali waliishi katika maeneo yenye baridi.
Juu ya kugeuza hii nafasi za kuishi, watu wameugua wengi, mpaka kwa leo hivi tukipita hapa kwa mganga tunakuta amekonsulte watu zaidi ya 70 kwa siku. Hali ni mbaya.
Mbali na hapa, wakimbizi wengine wamepewa hifadhi katika nyumba zenye hali duni ndani ya kijiji hiki cha Bwegera. Moise Nyarugabo ni mbunge wa kitaifa anayemaliza ziara yake Kivu Kusini baada ya kujionea hali ya wakimbizi hao. Anaitaka serikali iwajibike.
Haiwezi kuendelea hivi. Serikali inapaswa kufanya ma responsibility yake na kusimamisha mauaji, lakini na kutengeneza usalama. Na naomba haiko maneno ya kufanya kwa miezi au kwa miaka, ni leo.
Machafuko ya kikabila ya mara kwa mara katika nyanda za Uvira na Fizi hayaathiri Banyamulenge pekee, lakini pia makabila mengine ya Bafuliru, Bavira, Banyindu, Babembe na kadhalika ambayo pia yamehama.